Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, nashukuru Mungu sasa.
Hulu. Bwana, wengi wanakujua lakini kwa faida wasiokujua bwana, uwaambie unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Vadenga mtoto anandenga. Bwana mimi ni kiongozi wa tawi la Mbagala, ni mwenyekiti wa tawi la Mbagala la Konde Gang. Kwa hiyo tunashukuru na tunawaalika karibuni Mbagala kwa namna moja na namna nyingine.
Hatimaye bwana, leo umefika katika studio zetu za Planta Media.
Bwana nashukuru sana na sijawahi kufikiria hata mwaka mmoja kama nitakuja kufika studio kama hapa. Na hii ni mara yangu ya kwanza kufika katika studio kama hii. I say ongereni I say.
Asante, mdogo mdogo ndo mwendo.
I say studio I say imejitahidi kwa kila kitu, iko vizuri ndani kiyoyozi, yani hapa nilipo nasikia baridi I say. Yani nashukuru.
Mambo ya Harmonize haya.
Bwana, bwana I say we acha tu. Bwana sisi tunashukuru Mungu I say. Tunashukuru kona tena.
Bwana Vadenga, siku ya jana bwana, kabisa bila kupepesa macho, surprise mmetuvunja watu wengi mioyo.
Ndio.
Hamjazitoa zile surprise zenu.
Sikiliza ndugu mwandishi.
Watu tunategemea meneja mkubwa anatambulishwa. Hola.
Yaani sikiza nikwambie ndugu mwandishi. Yule meneja wetu sisi wa Konde Gang ni international manager. Umeona? Yaani wa kimataifa. Meneja ambaye kasoma, ana degree, anajua nini anachokifanya. Meneja ambaye kaenda sehemu kusomea mziki tu kwa ajili ya management watu. Yeye mwenyewe alikuwa ni msanii ambao anajitambua enzi hizo, lakini kaamua ngoja niachane na mambo ya sanaa, ni management watu. Kwa sababu hatuwezi tukamwalika, yani hatuwezi tukamwalika meneja sehemu kama ile. Alafu isitoshe watu wapo kibao kama pale, ile timaana kwa kweli tumeweka secretary issue kwamba tutamuita siku, tutamwandalia pati yake yeye kama yeye, then tutawaita waandishi wa habari, alafu mtakuja kumuona. Lakini sio sehemu kama ile.
Lakini jana mimi nadhani mimi nilikutana na wewe jana katika eneo la tukio kule Masaki. Watu walijaa sana na wewe mwenyewe ulikuwa shuhuda wa hilo. Sasa kwa nini ya kutambulishwa na kutumia fursa ile? Kwa sababu watu walikuwa wengi.
Ndio watu ni wengi, na katika watu wengi pia na maadui wanakuwa wengi, mashabiki wanakuwa wengi, vipenzi wanakuwa wengi. Wewe umeona mwenyewe mazingira jinsi yalivyo, tumekaliwa hapa.
Adui yenu alipie kiingilio 200,000, si laki ngapi?
Yaani unajua adui anachotaka lake, anapotaka lake, hata milioni anatoa. Tumekaliwa hapa. Napozungumza tumekaliwa hapa inamaanisha kwamba hata mimi nilikuwa nazunguka, mara nipo nje, mara niko ndani. Kuna vitu nilikuwa naviweka sawa, natengeneza mabomu mazuri. Umeona mwenyewe? Mtu leo umesikia mwenyewe, mtu leo kalazwa. Unajua vitu vilivyotokea kule, mambo mazito ndugu mwandishi. Na ndio maana sisi tukaa hatupo, tupo hai hai. Si wa Makonde bwana. Tumekuja mjini kutafuta riziki, hatujaja mjini kung'ang'asha rubu kuwekaweka minywele hiyo. Sisi tumekuja kutafuta mjini riziki.
Siku ya show jana na Diamond bwana, ugonjwa umemkamata.
Ndio, yani mabomu ambayo alikuwa anatupa yeye na sisi tukaa pale kutokana sisi nimekwambia sisi wazee wa Konde Gang tu, unajua siku zote ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika hata mpilani kuna benchi la ufundi na kuna benchi la kamati. Sasa sisi ni benchi la ufundi na benchi la kamati. Umeona bwana? Na ndio maana jana uliniona kama sijatulia tulia hivi, nje sipo, ndani sipo. Nje sipo, ndani sipo. Kwa sababu mabomu yalikuwa yanarushwa. Aisee, nikikwambia wewe unaweza ukasema wewe jamaa muongo, lakini mabomu mazito. Lakini na sisi tulikuwa tumejipanga imara, tumeweka vitu sahihi. Bwana, mtu umesikia sasa hivi Taurati inamfikia. Unajua hilo kama Taurati sasa hivi inamfikia. Ile alichokuwa anachokifanya yeye, alichokifanya yeye, Taurati itamfikia kweli. Kwa sababu sisi hatujaja mjini kung'aa sharubu, sisi tumekuja kutafuta riziki hapa da, hatujaja kufuga minywele, na ndio maana nywele zote tumekata sisi. Umeona bwana?
Unatuficha alikuwa anarusha hayo makombora ni Diamond, maana Diamond ndo anaumwa.
Mimi sijataja jina na sitaki kutoka kwa ajili ya huyo mtu maskini ya Mungu. Mimi ni team Konde Gang na nitatoka kwa ajili ya Harmonize ndugu yangu. Umeona bwana? Lakini kama alihusika yeye na hicho tulichokiweka sisi, bana Taurati itamfikia. Aje kutuomba samani. Wazee wa Konde Gang aje Mbagala aje kutuomba samani. Vinginevyo Taurati inamfikia muda wowote yani. Taurati unaijua manake?
Hapana.
Dini hujaisoma ndugu yangu. Taurati inapokufikia uwezi ukakimbia. Yaani hata wewe mwenyewe Taurati yako ipo. Sema kwa sababu mimi ninayo Taurati yangu, wewe unayo Taurati yako, hadi kameramani wetu anayo Taurati yake. Lakini sasa usiiforce ile Taurati kuifanya ije haraka. Umeona bwana? Taurati itamfikia kweli yani.
Na sisi hatujaja mjini kushangaa shangaa tu mataa. Sisi tumekuja kutafuta riziki hapa. Na ndio maana show ilijaa. Umeona show ilikuwa na watu kabambe, mabilioni ya fedha yameingia kwa Harmonize. Afu unakuja unatupatupa vitu vyako vya ajabu bwana. Ndio hivyo tumemtengeneza.
Konde Gang kumbe wachawi sana.
Sisi sio wachawi, sisi tumejikinga. Umeona bwana, ukizungumzia uchawi tunaenda kumloga mtu, sisi tumekinga show.
Sasa kama kukinga maana yake kama mtu ameshambulia basi idunde tu, lakini mkirudisha hiyo ni vita huyu.
Sio vita. Sisi tulichokifanya, narudia tena ndugu mwandishi, sisi tulichokifanya, mtu akija kuleta bongo bongo, kuna kitu kinaitwa bongo bongo. Umeona wachawi wanalijua hilo na imani. Bongo bongo. Umeona bwana, lile bongo bongo linamrudia yeye mwenyewe. Umeona bwana, ndio maana Harmonize hata kesho akimba mama mamanu mamanu ngoma inatoboa kwa sababu yuko very free. Umeona, amlogi mtu wala mdisi mtu, anaimba mziki wake. Mnajaribu sana kumtafuta tafuta Harmonize lakini mnashindwa kutokana na yule jamaa kajikinga, na sisi tunaendelea kumpika. Yule pale tunataka tupike kitu, hata sauti ikolomeo lake tulipike kiasi kwamba hata akifanya watu milioni mmeingia. Akifanya hivi, yani mambo yanakuwa tena bien. Umeona bwana, ongea Kikongo. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa ndo hapo napokuambia kwamba sisi tumejipika. Sio yeye tu Harmonize, hata kama unampata binti wa Kimakonde leo hii wewe ndugu mwandishi unampata binti wa Kimakonde, utoboi, unasahau familia yako yote.
Kwa nini musimpike na Ibra kama anapiga viozi kama
Ibra mbona uko fiti? Ibra na wewe usimzungumzie. Sasa Ibra sasa
wale waliotoka mkuwapika?
hatukawapika kwa sababu vigezo na masharti huzingatiwa. Ngoma utoi, tutakupika vipi sasa? Unavyofikiria mwenyewe, sisi tunaweza tukaumiza kichwa kwa sababu ya mtu ambaye unategemea baba atoe, wewe ule. Hilo swala hamna, shughulika, sisi tutakushughulikia. Umeona bwana?
Kwa Makonde mnategemea sana uchawi.
Sio uchawi ndugu yangu.
Mziki wenu bila uchawi hauendi.
Sio uchawi. Sisi tulichofanya pale tumekuja kutekenywa. Kutokana tumetekenywa na sisi tukatekenya kidogo. Unatekenya hapo na sisi tunatekenya huku. Mtu chali. Umeona? Anapumulia watu gesi, unaambiwa na Taurati itamfikia kweli asipokuja kuomba samani. Yaani sisi hatuna mchezo mchezo, Taurati itamfikia kweli. Ala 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 ala, mjomba mwenye nywele wewe anguka anguka. Ala ala. Usipoleta pale suluhu, bange itakutoka. Utasema bange ulikoficha wapi?
Harmonize anasema hata ukienda kwa mganga utaambiwa amekufa.
Ehe, nasoma siala. Mdogo wangu kajikinga kweli. Braza wangu kajikinga kweli. Yaani mashariki na kusini kila sehemu. Ule bwana akajikinga kweli. Mimi sikufichi yani, nakwambia ukweli. Usitegemee katika show yake utaita kizabizabina na utatoboa, utoboi, lazima utalazwa. Nakwambia ukweli kabisa. Na we mfano mzuri ni ulikuwa unaniona mimi show ilikuwa inapigwa ndani. Kwa nini nilikuwa nashughulika nje? Ujiulize.
Sasa mwenyekiti vipi hataki kuangalia surprise?
Tunaangalia kwanza usalama ndugu yetu. Kwa macho ya kawaida huwezi ukayaona. Umeona bwana? Macho ya ndani kabisa unayaona. Sisi bwana tunakuona hadi katika utumbo ulichokibeba nini. Umeona? Security wapo ambao wanamlinda Harmonize kwamba wewe ukija na ngumi na wao watakutuliza na ngumi. Ila kuna security wengine ambao kama sisi wa mara nyingi sana tunakuangalia wewe ulichobeba tumboni nini. Sasa unatuletea manongonongo. Kilichobebwa kimerudi kwa muhusika. Na sasa hivi yuko chali, miguu iko juu. Na asipoomba suluhu, bwana sisi yani Taurati itakufikia iwe isiwe. Yani amini hilo. Taurati itakufikia bwana. Yaani amini usiamini. Sitaki kutaja jina la mtu na wala sitaki kuonyesha ni hospitali gani umelazwa, wala sitaki kusema wewe ni nani, lakini Taurati itakufikia. Njoo suluhu yako, sisi tutakufikiria, mambo yatakuwa telebie. Naongea Kikongo, telebie manake safi. Umeona bwana? Leo hii unapokuwa unarusha makombola katika show za watu, je, wewe tukikurushia kombola letu moja utapona? Maana sisi tupo zaidi ya 500 milioni. Umeona bwana? Bwana hala hala kitumbua sio andazi ndugu mwandishi.
Bwana mwenyekiti, asante kwa muda wako.
Nashukuru, ila sikia hii, namalizia. Sikia hii. Siku zote safari bila wakubwa sio safari. Na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na babaye, na asiyefunzwa na babaye basi hufunzwa na walimwengu. Walimwengu wamekufunza babangu huyo.
Walimwengu ndo nyinyi.
Walimwengu ndo sisi hapa. Piga gagaza huwa. Sisi sio kama nani yule, nani sijui Rayvanny. Sisi watu wengine tofauti. Rayvanny ndo tutamshindanisha na Ibra.
Asante mwenyekiti.
Nashukuru.